Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Hey, tupo kwenye hospitali ya Mwananyamala ambapo Nedy Music kutokea kwenye Bongo Flava amekuja kutoa misaada. Mambo vipi mzee?
Poa sana, mambo vipi?
Shwari. Kwanza hongera sana, hiki ni kitu kikubwa sana unakifanya.
Nashukuru sana.
Nice. Idea ilianzia wapi? Kwa sababu tumeona mwaka unaanza alafu umeanza kuja kutoa misaada.
Lilikuwa ni jambo ambalo nililipanga mwezi wa 12, lakini nilibanwa kidogo na kazi kazi, hivyo nikasema haitakuwa ni kitu ambacho kitashindikana, kwa sababu hata mwaka ukianza pia naweza kukiandaa na hatimaye nikaweza kukikamilisha. So mwaka umeanza, nikaona si vibaya, nimeweza kufika hapa. Ni idea ambayo ilikuja tu kwa sababu imani yangu iliniambia kwamba natakiwa kukutana na watu, kuwasalimu, sio tu kisa kuwapatia kitu, bali kuwasalimu, kwa sababu mgonjwa hata ukimpa pole kwake ni kitu bora. Hivyo nikaona si vibaya, nikaweza kuwasalimu na hatimaye nimeweza kulikamilisha hilo.
Wengi wanaiconnect hii na kupokea tuzo wakiamini kwamba ni kama kutoa asante. Ni idea ilianzia kwenye tuzo?
Si kitu ambacho kipo kwenye tuzo, lakini naamini kwamba fadhila zote zinajumuisha support yote ambayo naipata, sio tu ya tuzo, bali ya hata kuniombea mema katika kazi zangu, kuniombea niendelee kufanya vizuri na kuwepo pia.
Sawa, tumeona umetoa sabuni za usafi, lakini pia sabuni kwa ajili ya watoto, umetoa matunda, aside it pia umetoa mafuta. Na kuna mabox pale ambayo mengine yalikuwa hayaonekani, lakini mengine yalikuwa yanaonekana yana picha ya sindano, which directly tunaona ni sindano. Yale mabox ambayo yalikuwa yamefungwa hayana chata, mule ndani kuna nini zaidi?
Kuna vitu vingi, kuna even Panadol, kuna bandage, kuna plaster, kuna dawa za chooni, kuna spiriti ndogo ndogo zile. Kuna vitu vingi ambavyo hata ukiniuliza sasa hivi kuanza kuvielezea kidogo unakuwa ni mtihani.
Hospitali ya kwanza ilikuwa Mwananyamala. Sitaki kukuuliza kwa nini, lakini nataka kufahamu kwa nini ulianza na wodi ya watoto.
Ni kitu tu ambacho nimekiona kwa kuanzia kinaweza kikawa sawa. Nimeshapata bahati ya kukutana na waamini wagonjwa watoto. Lakini pia nimeshapata bahati ya kuona kwamba matakwa hasa sometimes, kwa sababu nimebeba sindano ambazo zinaweza kutumika kwa watoto mara nyingi, na niliweza kuuliza kwamba ni kitu gani sometimes kinakuwa ni tabu. Unakuta wanasema ikifika usiku, sometimes mtu ambaye alikuwa wa karibu, kwa sababu sio wote ambao wanahudumiwa na familia zao, sio wote ambao wana uwezo wa kujihudumia kuwepo hospitali pia. So nimejitahidi sana kwa vitu vingi kuweza kufanikisha hata hizo sindano, naamini ni zitakuwa bora kwa watoto. So baada ya muda pia nitaweza kufika kwa sehemu nyingine pia.
Sawa. Asante sana, nisikuchoshe sana. Chochote cha kumalizia kama ulitamani kushare na Watanzania ambao wanaitazama?
Kitu pekee ambacho naweza kusema, nawapenda sana, nashukuru sana kwa support ambao wananipatia. Nashukuru pia uongozi wa hospitali ya Mwananyamala pamoja na timu yangu na waandishi wote ambao wameweza kufika hapa.
Asante sana kwa time yako pia.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.